Tuzo za Trace ndo habari ambayo imekuwa kubwa sana wiki hii kutokana na ukubwa wa tuzo hizo pamoja na wasanii ambao wameweza kuhudhuria. Wasanii kama Davido kutoka Nigeria na Diamond kutoka Tanzania, Jux pamoja na Zuchu. Lakini uwepo wa Jux inasemekana kwamba ni kutokana na ukubwa wa ngoma yao ya Enjoy ambayo imefanya vizuri barani Afrika kwa muda mchache sasa toka iweze kutoka, na pamoja na Zuchu ambaye pengine ni msanii ambaye ana match akiwa na Diamond. Kwa hiyo atakapokuwa Diamond, Zuchu akiwepo, kunakuwa na muonekano mzuri na performance inakuwa nzuri zaidi. So Davido alidondoka pale, Diamond alidondoka pale, Jux alidondoka, lakini moja kati ya matukio makubwa ni Diamond kuweza kubeba tuzo hiyo ya Trace, ikiwa ni kwa mara ya kwanza inafanyika, na ukubwa wa performance ambayo ameifanya kwenye jukwaa la Trace Music Award ambayo ni ya mwaka 2023, ilikuwa performance bora sana, moja kati ya performance ambazo zimependwa sana na mashabiki kutokana na chemistry yake na Jux pamoja na Zuchu of course. Lakini jambo lingine ni masuala ya private jets yamekuwa yakitumika sana. Amekuwa ikumbukwe tu alienda South Africa akachukua wanaye akaja nao Bongo, lakini akachukua tena private jet wakaenda tena huko Rwanda na vitu vingine. So mambo yalikuwa ni mengi, lakini all in all watu walifanikiwa kubeba hiyo tuzo ya Trace. Na Alikiba inasemekana kwamba alitakiwa awepo naye, lakini kutokana na ratiba kumbana, kwa mujibu wa maelezo yake anasema kwamba ratiba ilimbana sana, ikabidi aweze kutumbuiza tu katika siku ya Simba ambayo ni ya African Football League, lakini pia kesho yake alikuwa na performance nyingine. So hayo ndio matukio ambayo pengine Diamond ameweza kuyafanya, lakini Trace Music Award kwa mara ya kwanza kufanyika na wasanii wa kwanza kubeba tuzo hizo, mmoja wao ni Diamond kama best male East African Artist of the Year. In sponsor updates, bye bye.